Karibu sana katika siku maalum ya lugha ya Kiswahili duniani ambayo imepewa tarehe 7 Julai. Kila tarehe 7 Julai itakuwa ni siku ya lugha ya Kiswahili duniani. Na ninakusogezea machache kutoka kwenye tovuti ya shirika la Umoja wa Mataifa ambalo linashughulikia elimu, sayansi pamoja na utamaduni ambalo kwa kifupi wanaita UNESCO. Sasa UNESCO hawa wameandika yafuatayo kuhusiana na siku hii maalum ya Kiswahili duniani. Wameanza kwa kusema kwamba katika miaka ya 1950 Umoja wa Mataifa ulianzisha kitengo cha lugha ya Kiswahili cha redio ya Umoja wa Mataifa, na leo Kiswahili ndiyo lugha pekee ya Kiafrika ndani ya kurugenzi ya mawasiliano ya kimataifa katika Umoja wa Mataifa. Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kupitia azimio lake la 71 mkwaju 328 la tarehe 11 Septemba 2017 kuhusu lugha nyingi lilikaribisha utekelezaji wa siku maalum kwa kila lugha rasmi ili kufahamisha watu na kuongeza ufahamu wa kihistoria, wa kiutamaduni na matumizi yake. Lakini pia kuhimiza au kumhimiza katibu mkuu wa taasisi hiyo ambayo ni ya UNESCO kuzingatia kupanua mpango huu muhimu kwa lugha zingine zisizo rasmi zinazozungumzwa kote ulimwenguni. Wakiendelea kutoa maelezo, wanasema kwamba kwa maana hiyo kikao cha 41 cha Baraza Kuu la UNESCO kilipitisha azimio ambalo limepewa nambari 41 C mkwaju 61 linalotambua nafasi ya lugha ya Kiswahili katika kukuza tofauti za kitamaduni, kujenga uelewa na kukuza mazungumzo kati ya ustaarabu na kubainisha haja ya kukuza lugha nyingi kama thamani kuu ya Umoja wa Mataifa na jambo muhimu katika mawasiliano ya usawa kati ya watu ambao inakuza umoja katika utofauti na uelewa wa kimataifa, lakini pia uvumilivu na mazungumzo, hizo wanasema dialogue. Sasa azimio hilo lilitangaza tarehe 7 Julai ya kila mwaka kuwa siku ya lugha ya Kiswahili duniani. Kiswahili ni lugha ya kwanza ya Kiafrika kutambuliwa kwa njia hiyo na Umoja wa Mataifa. Sasa hapa kuna ujumbe kutoka kwa mkurugenzi mkuu wa UNESCO, wa shirika la lugha ya Kiswahili duniani. Ujumbe wake ni huu: Kiswahili ni lugha inayozungumzwa na watu wa kale, lakini pia na wa sasa, ikiwa na wazungumzaji zaidi ya milioni 200. Ni mojawapo ya lugha za Kiafrika zinazotumiwa sana, ikijumuisha zaidi ya lahaja 12 ambazo ni kubwa, au tuseme lugha za kienyeji zaidi ya 12 ambazo ni kubwa, za makabila makubwa au za jamii kubwa kubwa. Sasa kwa karne nyingi lugha hii ya Kibantu imeibuka kama njia ya kawaida ya mawasiliano katika maeneo mengi ya Afrika kusini mwa jangwa la Sahara, lakini pia pamoja na Mashariki ya Kati. Maadhimisho haya ya kwanza ya siku ya lugha ya Kiswahili duniani yatafanyika chini ya kauli mbiu ambayo inasema Kiswahili kwa amani na ustawi. Kiswahili kwa amani na ustawi. Hiyo ndiyo kauli mbiu. Dhamira ya maadhimisho haya ya kila mwaka ni kukuza matumizi ya lugha ya Kiswahili kama mwanga wa umoja, mwanga wa amani na kuimarisha tamaduni mbalimbali. Basi huo ndio ujumbe wa siku maalum ya Kiswahili duniani.